Kukosekana kwa elimu juu ya vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa jamii kwenye mikoa ya kanda ya kaskazini, yaani Manyara, Tanga, Arusha na Kilimanjaro kumechangia kwa kiwango kikubwa kuongezeka kwa vitendo hivyo hususan kwa wanawake na watoto wenye umri chini ya miaka 18. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka huko Moshi.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia duniani kanda ya kaskazini, Bi Elizabeth Mushi, amevitaja baadhi ya vitendo hivyo kuwa ni ulawiti, ubakaji, ndoa za utotoni pamoja na mila na desturi kandamizi dhidi ya wanawake ambavyo vinachangiwa na kukosekana kwa elimu, umaskini pamoja na imani potofu.
Utafiti uliofanywa na mashirika mbalimbali pamoja na serikali unaonyesha zaidi ya robo tatu ya wasichana na wavulana wamesema wamekabiliana na ukatili na kuumizwa kimwili kabla ya kufikia umri wa miaka 18. Utafiti uliofanya katika shirika la International Center for Research zinaonyesha Tanzania ni mojawapo ya nchi 20 duniani zinazoongoza kwa ndoa za utotoni na kwa kuwa na asilimia 41.
Mwenyekiti wa shule ya polisi Tanzania iliyopo mjini Moshi, ACP Teresia Nyangasa, amesema jeshi hilo limeweka mkakati wa kupambana na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia hususan kwa watoto na wanawake kwa kuwapatia askari wake mafunzo ya kufuatilia na kukomesha vitendo hivyo kwa uweledi wa hali ya juu.
Inatoa mafunzo muhimu kwa askari wote wanaopita chuoni ili kuhakikisha kila askari nchini anakuwa na maarifa muhimu ya kutoa huduma kwenye dawati la jinsia na watoto, ikiwa ni pamoja na kuzijua kanuni za msingi za kumsaidia mwathirika.
Katika hotuba yake wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadiki ameitaka jamii kufichua vitendo vya ukatili kwenye maeneo yao, sambamba na kuliagiza jeshi la polisi kufanya kazi kwa uweledi, kufuatilia na kuandika taarifa sahihi juu ya makosa ya vitendo vya ukatili katika jamii.
Sasa hili nalo ni tatizo. Jeshi letu la polisi, naliomba sana vijana wetu hawa wanapofungua mashtaka, basi wafungue mashtaka kwa hoja ambazo hazitaacha mwanya wa mahakama kumwachilia huyu mtu.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe, Channel 10.